Yetu ya kutegemea ni St. Mary's. St. Mary's Hospital imefanya nini? Imefanya nini? St. Mary's Hospital, Mheshimiwa Rais, vile umesikia huu umati ikiitika, imefunga. Na sababu yenye kufungwa ni kwa sababu ya mambo ya bima, insurance. Mr. President, I'm a professional. Listen to me. I'm telling you what the other doctors want to tell you, lakini hawana nafasi ya kuambia. Mimi ndio daktari aliyepigiwa kura na niko na jukumu ya kuambia kwamba bima ya kutibu wa Kenya iko na dosari mingi sana. Kitu ambayo inaitwa SHA, kitu ambayo inaitwa SHIF. Kama Mheshimiwa Rais, serikali haiwezi rekebisha zile dosari, hiyo kio iondolewe, warudishe NHIF. And let me tell you, Mr. Rice, let me tell you, I'm not doing politics. Hata huyu wakati alikatwakatwa angepelekwa St. Mary's, pengine St. Mary's ni hapa karibu, pengine angeokolewa. Our people are dying. Watu wetu wanakufa. Ndio nakuambia Mheshimiwa Rais, huyu waziri wako Duale ambaye katika maisha yake Wakenya hatujui alisomea nini. Afadhali mtoto wa Watitwa hapa tunajua alisomea degree in nursing, lakini Duale hatujui ako na degree ya kuchunga ngamia ama ni masomo gani. Duale, Your Excellency, amekuja hapa Kakamega kwa maneno ya St. Mary's. Nikasema asanti, amekuja kufungua hospitali. Kumbe alikuwa anakuja kufanya siasa ya NHIF na siasa ya SHA. No, sisi tunataka hospitali ifunguliwe. Na kufungua hospitali, Mr. President, ni kulipa ile pesa yenye hospitali inadai bima yako ya SHA.